Endelea kutazama taarifa zetu. Mtazamaji, kila wiki huwa tunakuletea makala ya Bongo la Biashara. Hii leo mwanahabari wetu Elvis Kosgei ametuandalia makala haya kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambapo hoteli moja imeendelea kuwavutia wengi kutokana na mtindo wa mapishi yake.
Kwamba wapishi kutana uandazini kwenye maandalizi ya kuungaunga viungo usadifu kwenye mkahawa huu wa Dani mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa mteja hujipikia chakula kipendacho kwa muda utakao ili kufanikisha ladha ya chakula kipendacho. Mathalan, mteja huyu Recho Lazenga yuko mbioni kuhakikisha kwamba kitoweo chake cha samaki kinachotowelewa kwa ugali kinakolea mchuzi au pendao. Japo inamchukua muda kupika, anasema kwamba subra huvuta heri.
Advantage of cooking for myself, I get what I need exactly. Like some other place you go, they have made fish, but you get the fish itself, it's swimming in water, and they call it soup. Like mine, I wanted gravy fish, and that is what I've gotten.
Kwa mabwana hawa wasiojua kujipikia, wapishi wapikia peupe. Wao huhitajika tu kutoa maelezo ya viungo avipendavyo, na wapishi huhakikisha kwamba vimekolea, hawazidishi hawapunguzi. Vivyo hivyo kwa kina dada ambao wana haraka ya kurejea kazini baada ya chakula cha mchana, yani maakuli.
Nilipoingia hapa mara ya kwanza nilivutiwa, chakula ni kizuri. Unakula omena, unakula chakula cha kienyeji, kila aina vitu ya kienyeji vienyeji unapata hapa. Unapata omena, unapata matunda, unapata vitu ambayo iko fresh. Chakula unajipikia hapo, unaona kama mimi nimeingia jikoni, nimejipikia chakula fresh. Ninaketi hapa, ninakula pamoja na familia yangu.
Wet fry with a little bit of mboga kienyeji and ugali.
Tulitaka kujua faida ya live kitchen kama ijulikanavyo huku mjini Eldoret.
Advantage ya kupika chakula kama advantage ambao chef akipika chakula kama mgeni anaona ni kwamba ana observe hygiene, anaangalia chakula inapikwa, na pia anakuwa na ile hamu ya kula hicho chakula bila kufikiria kuwa hicho chakula kimepikwa vipi. Wakati mwingi unajua kwa restaurant nyingine chakula zinapikwa upande ule nyuma, so hujui hygiene imekuwa vipi ama vipi, lakini hapa hiyo hygiene mgeni anaona mwenyewe imepikwa vipi, imeshikwa namna gani, imekatwa namna gani.
We started this concept because we have realized majority of our customers, they want traditional foods because of the health matters. And that's why we came up with the concept, and mostly the live cooking, because we want the customers to see for themselves what is being cooked.
Sasa wana mipango ya kupanua biashara hii hata zaidi ili kuwavutia wa mbali na karibu na hata kuvifungua kwenye miji mbalimbali. Elvis Kosgei, KTN News, Bongo la Biashara.